Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wamekashifu mkutano wa Limuru 3 ulioandaliwa na viongozi kutoka Mlima Kenya wanaoegemea muungano wa Azimio, wakishikilia kuwa unalenga kuendeleza siasa za ukabila nchini. Aidha, wamepinga wito wao wa kutaka mapato ya taifa kugawiwa maeneo kwa msingi wa idadi ya watu almaarufu one man, one vote, one shilling. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anadadisi.
Wito wa mkutano wa jana wa Limuru 3 wa kutaka maeneo nchini haswa Mlima Kenya kupokea rasilimali za taifa kwa msingi wa idadi ya watu waliopo almaarufu one man one vote one shilling umeonekana kuwakera viongozi wanaoegemea mrengo wa Rais William Ruto. Licha ya kuwa naibu rais Rigathi Gachagua hivi majuzi aliunga mkono.
That to go through my constituency, I take 3 days. While my colleagues in Nairobi town or maybe the nearby towns, 30 minutes, they have covered their constituency. Can you compare that? So when you say 1 shilling, 1 vote, we are going to say 1 shilling, 1 kilometer.
Inaleta ukabila, inaleta hamasa. It potentially can derail the development agenda ya serikali.
Kwa sasa rasilimali za taifa zinagawiwa maeneo nchini kulingana na ukubwa wa maeneo, mbali na changamoto nyinginezo zinazokumba maeneo hayo.
We want politics on ideology, politics that will unite the people of Kenya as one united people in pursuit of prosperity. Hii keki ya hii nchi ni kubwa sana. Tupike keki kubwa, kila mtu apate kipande regardless of your community background. Hii nchi, it belongs to all of us, and we have a responsibility of constructing and putting together a country that will live for the future generations.
Si hata sisi watu wa Mombasa tutasema Mombasa 3. Watu wa Malava mtasema Malava 3. Kutakuwa na nchi. Kutakuwa na nchi. Kwa hivyo kila mtu achukue nafasi yake ya kulinda nchi hii yetu ya Kenya.
Viongozi hao walikuwa wakiongea magharibi mwa nchi kwenye hafla ya kuchangisha fedha iliyoongozwa na msaidizi wa kibinafsi wa Rais Ruto Farouk Kibet. Waandalizi wa Limuru 3 walikashifu serikali kwa kuwatelekeza na kukandamiza uchumi wa Mlima Kenya.
Wewe Uhuru Kenyatta, subiri Ruto amalize term yake. Kama Ruto hajafanya kazi, si atarudi kwenu?
Siasa za umoja wa Mlima Kenya zinaendelea kuchacha. Vincent Oduor, NTV.